Mji wa Lyssytchansk wa Donbas unajiandaa kwa mapigano yanayoweza kutokea mtaani baada ya shambulio la kombora la Russia lililoua watu wanne waliokuwa wamekimbilia kwenye nyumba ya utamaduni katika mji huo, huku vikosi vya Russia vikipambana na wanajeshi wa Ukraine katika mji wa Severodonetsk ulioko ng'ambo ya mto Donetsk. Katika taarifa kwenye ukurasa wake wa Facebook, waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov alisema alifurahishwa wakati wa mkutano wa kilele huko Brussels baada ya kuhakikishiwa na washirika wa muungano wa Atlantic kwamba Ukraine tayari inafanya sehemu ya familia ya NATO. Hata hivyo, maoni hayo hayajathibitishwa na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Ukraine tayari inajiona kama mwanachama halisi wa NATO? Hapana. Kwa mujibu wa Vincent Despotes, jenerali wa jeshi la Ufaransa na mshauri mtaalamu wa kijeshi, alipohojiwa alisema, kujiunga na NATO kuna mchakato mrefu wa wanachama. Kwa hiyo ni mapema sana leo kusema kama Ukraine ni mwanachama wa NATO. Tunajua vizuri kwamba hii labda ni moja vipengele vya mazungumzo ambayo tutalazimika kuwa nayo siku moja na Bwana Putin. Na kwa hiyo hakuna mtu leo anaweza kuendeleza uwezekano huu ambao kwa maoni yangu itachukua miaka kadhaa.